Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Mheshimiwa sana Vicar General ambaye pia ni paroko wa parokia hii ya Mwanjelwa, mpendwa Baba Abate Octavian Kasingo Wahanga, wapendwa na waheshimiwa sana mapadre wenzangu, watawa wenzangu wa kike na wa kiume, wapendwa makatekista wetu mliopo, wanandugu wa marehemu Padre Mwakasita, nanyi nyote taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana kwa msiba, bila kuwasahau mashemasi wetu pamoja na waseminari wetu. Ilimpendeza Mungu siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 majira ya saa 12:20 asubuhi, siku ambapo Mama Kanisa anaadhimisha kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, na ndugu yetu, kuhani wetu, mchungaji wetu, mpendwa wetu Padre Gabriel Abraham Mwakasita azaliwe mbinguni. Ni katika mpango wa Mungu. Mama Kanisa anaadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi ulimwenguni. Mwenyezi akapenda kuhani wetu azaliwe mbinguni. Ni fumbo la Mungu. Katika hayo yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea kumuomba tukisema, imarisha imani yetu. Ndugu zangu, maisha, uhai ni zawadi ya Mungu kwetu, na Mungu anatuumba kwa mpango maalum. Anatuweka hapa duniani, na kama mafundisho ya imani yetu yanavyotufundisha na kutukumbusha daima, tumewekwa duniani ili tumjue Mungu wa kweli, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Tunawekwa hapa duniani kwa muda ambao Mwenyezi Mungu amepanga, ili wakati huo wote tujibidiishe kuyatimiza mapenzi yake, tujibidiishe kuishi neno lake, na kwa njia hiyo mwisho wa uzima wetu, kwa kadiri tulivyoishi, tunastahilishwa kuurithi uzima wa milele au kutokupata hiyo zawadi ya uzima wa milele. Inategemea na namna tulivyoishi. Natoka nje ya somo, tunafundishwa hivi: mimi na wewe tutakapokufa, ile dakika tunapotema pumzi ya mwisho, maana yake tunamaliza safari hapa duniani, tunakutana kwanza na hukumu binafsi. Kila mmoja wetu anakutana kwanza na hukumu binafsi. Hiyo hukumu binafsi hiyo inanihusu mimi, maisha niliyoishi, matendo yangu, mahusiano yangu na Mungu na wanadamu. Hiyo hukumu binafsi ya kwanza ni ya mimi peke yangu, kutokana na dakika ile ninapouhama ulimwengu huu. Tunarudi katika somo. Tumesikia somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Danieli, ambapo kwa mara ya kwanza katika Agano la Kale na kwa uwazi zaidi tunasikia kiashiria cha hukumu ijayo na uzima wa milele. Na hiyo hukumu ijayo inasindikizwa pia na ufufuo wa miili, ufufuo wa wafu. Ufufuo wa wafu inafuata hukumu na baadaye uzima wa milele, ama kutokupata uzima wa milele. Nabii Danieli anadhihirisha wazi kigezo cha hukumu hata hiyo ya pili Hukumu ya jumla itategemea na namna tulivyoishi hapa duniani. Itategemea zaidi matendo yetu, tumeishi namna gani. Tukisoma kitabu hicho ni sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 3. Neno linatuambia hao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wenzao kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Hiyo ni zawadi kwa hao waliotenda mema. Lakini hao ambao wanafufuliwa kwa pamoja, yani sote katika hukumu hiyo ya mwisho tunafufuliwa kwa lengo tupate ama uzima wa milele kadiri ya maneno ya Danieli, ama uzima wa milele, ama aibu na kudharauliwa milele. Aibu na kudharauliwa milele, ama uzima wa milele. Katika kuishi kwetu, kujitahidi kwetu, kuenenda katika njia za Bwana, sote tunatamani tuurithi uzima wa milele na tusipate aibu ya milele ama kudharauliwa milele. Mbele yetu amelala katika amani ya Bwana kuhani wetu, mpendwa wetu, ndugu yetu, padre wetu, kiongozi wetu wa kiroho, na sio wa kiroho tu, kiongozi wetu wa kijamii, Padre Gabrieli Abrahamu Mwakasita, ambaye Mungu alimuumba akamweka hapa duniani, akamjalia zawadi ya wito wa Ukristo. Na ndani ya zawadi ya wito huo wa Kikristo akaitikia zawadi ya wito wa ukuhani wa huduma, yaani wito wa upadre. Na ametumikia kipawa hicho cha Bwana akituongoza sisi kwa Mungu kwa njia ya huduma ya neno na huduma ya sakramenti na shughuli nyingine zote alizozitenda kama mchungaji. Alilenga kutuongoza kwa Mungu. Tunasadiki hayo yote yamekuwa ni matendo mema ambayo yanatustahilisha sisi kuliitia jina la Bwana, kuomba huruma yake kuu, ili kuhani wetu huyu ajaliwe zawadi, tuzo la uzima wa milele na sio aibu na kudharauliwa milele.